Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapendwa watazamaji wetu wa Msimbu TV, leo bimashiatillahi taala, kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala, tunakwenda tena kumalizia sehemu ya mwisho kabisa ya darasa zetu, kwamba ukistuka au kama una kawaida kuamka usiku muda huu, basi fanya mambo haya. Leo ni sehemu ya tatu na ni sehemu ya mwisho katika mwendelezo wa darasa zetu. Leo bimashiatillahi taala nakwenda kukuletea swala mbili za Mtume Muhammad ambazo kama kuna mtu ana haja, ana shida, ana yake anayomsibu, kama atapata bahati na fursa akawa anaamka usiku, basi wallahi kama atasoma swala hizi angalau mara moja, kisha baada ya hapo mwambie Mwenyezi Mungu shida zake na haja zake na yale ambayo aliokuwa nayo. Hizi ni swala ambazo ndugu yangu Muislam zimebeba mambo mengi sana. Kwa mfano hii ya kwanza peke yake, ya kwanza hii, yani mtu akimswalia Mtume mara moja inakuwa ni sawasawa amemswalia pengine zaidi ya miaka mitano, zaidi ya miaka mitano. Kwa nini? Jinsi ujumbe uliobeba, na nitaisoma alafu nitaifasiri. Lakini hii ya pili unakwenda kumswalia Mtume Muhammad kwa shida, kwa haja na jambo ulokuwa nalo. Baada ya kuisoma swala hii, kisha baada hapo muombe Mwenyezi Mungu zile haja zako. Kwa hiyo nikuombe ndugu yangu katika imani, ni vyema ukasikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho bila kupeleka mbele video hii, ili uweze kupata faida na ukaondoka hapa hali ya kuwa umepata cha kukifanya leo katika usiku wako huu wa leo. Na nakuomba kila atakayeangalia hii video hii, kila atakayeangalia hii video hii, basi asiache kuandika chini hapo sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, kuonyesha wazi kwamba na yeye ni mpenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kila mpenzi wa Mtume basi asiache kucomment hapo kuandika sallallahu alaihi wasallam. Inshallah ndugu yangu, twende tukaanze kukueleza swala ya kwanza ya Mtume, alafu kisha baada hapo nikupe swala ya pili ambayo tunakwenda kumalizia nayo, na leo ni sehemu ya tatu katika darasa letu. Tumesema ukiamka usiku basi fanya mambo haya. Tumeeleza sehemu ya kwanza na sehemu ya pili kwamba usiku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanashuka pale inapofika sehemu ya mwisho ya usiku, theluthi ya mwisho ya usiku. Kwa maana hiyo kuanzia saa 8:30, 9 kwenda mpaka saa 10 Mwenyezi Mungu anashuka katika wingu wa dunia, na baada ya kushuka Mwenyezi Mungu ananadi, anasema kwamba nani mwenye shida, nani mwenye kuniomba nimpe anachokitaka, nani mwenye kuniomba basi ni mjibu. Mwenyezi Mungu anauliza hivyo, na anauliza kwamba nani mwenye kutaka msamaha nimsamehe. Muda ambao Mwenyezi Mungu anapotuuliza sisi wengine kwa bahati mbaya muda huo tunakuwa tumelala, lakini wale ambao wenye desturi ya kuamka muda huo au wanalala, lakini ikifika muda huo lazima awe macho. Kwanza mtu huyo ni kipenzi cha Allah. Yaani ukiona wewe ndugu yangu una desturi ya kulala alafu ikifika saa 9 saa 10 unakuwa uko macho, basi wewe ni miongoni katika vipenzi vyake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu unaamka katika ule muda ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anashuka. Sheikh, leo twende nikakupe hizi swala mbili za Mtume. Nitakusomea kwanza na nitakusomea pili. Nitakusomea kwanza mara mbili, alafu baada hapo nitakupa na maana yake. Ukishaamka tayari chukua udhu. Baada ya kuchukua udhu, usome hizi swala kama utakuwa uko tahara. Kama uko tahara, basi unaweza ukasoma tu bila hata kuchukua udhu. Yenyewe ni hii, unasema Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad adada khalqika wa ridha nafsika wa zinata arshika wa midada kalimatika. Narudia tena mara ya pili, narudia tena mara ya pili, sikiliza kwa makini sana. Nasema Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad adada khalqika wa ridha nafsika wa zinata arshika wa midada kalimatika. Twende nikupe na tafsiri yake sasa.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, bimaana Mwenyezi Mungu msalie Mtume Muhammadi na ndugu zake Muhammad, adada khalqika, bimaana kwa idadi ya viumbe wako, kwa idadi ya viumbe wako. Jifikirie viumbe kwa ngapi duniani Shekhe. Waridha nafsika, na kwa kiasi cha radhi ya nafsi yako. Wazina arshika, na kwa uzito wa arshi yako. Bimaana hiyo swala ya Mtume Muhammad ambaye ninaisoma mimi, basi ilingane na uzito wa arshi yako, ilingane na radhi za nafsi yako, ilingane idadi yake na idadi ya viumbe wako. Lakini mwisho wa midada kalimatika, na kwa idadi ya wingi au kiasi cha wingi wa wino wako, wa wino wa maneno yako. Haya ni maneno mazito sana ambayo unasoma katika swala hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unaisoma hii mara 111, mara 111. Narudia tena, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad adada khalqika wa ridha nafsika wa zinata arshika wa midada kalimatika. Baada ya hapo sasa, twende nikakupe swala ya pili ya Mtume Muhammad, twende nikakupe swala ya pili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nayo vile vile biidhnillahi taala nitakupa na tafsiri yake. Nitakupa hii ni kwa ajili ya kuondosha shida, dhiki, msongo wa mawazo, matatizo yamekutawala. Na wallahi kama utaamka usiku wewe katika muda huu na ukasoma swala hizi za Mtume, wallahi lazim, nakuahidi ndugu yangu, nakuahidi Mwenyezi Mungu hatokuacha patupu. Mwenyezi Mungu hatokuacha patupu. Lazima Allah atajibu maombi yako na atakwenda kubadilisha hali yako biidhnillahi taala. Ya mwisho ni hii, unasema Allahumma salli wasallim ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi. Mwenyezi Mungu swalie Mtume Muhammadi biqadri hubbika fihi, mswalie Mtume Muhammadi kwa kiasi cha unavyompenda, kwa kiasi cha unavyompenda. Wazidna ya maulana hubba fihi, na tuzidishie Mwenyezi Mungu kumpenda Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Bijahi indaka, kwa nafasi yake kwako, bijahi indaka, kwa nafsi yake kwako, farja anna, tuondoshee ziki zetu, tuondoshee shida zetu, tuondoshee matatizo yetu. Narudia tena sehemu hiyo, bijahi indaka, kwa nafasi yake kwako, farja anna, tuondoshee shida zetu, tuondoshee matatizo yetu, tuondoshee ziki zetu. Ilahi, e Mola wangu, la as'aluka radda alqada, sikuombi urudishe hukumu yako au adhabu, bal as'aluka lutfa fihi, bali nakuomba Mwenyezi Mungu upole katika upole, nakuomba Mwenyezi Mungu upole katika, nakuomba Mwenyezi Mungu upole. Siombi Mwenyezi Mungu urudishe hukumu au adhabu wa adhabu, bali nakuomba Mwenyezi Mungu upole, nakuomba Mwenyezi Mungu upole usirudishe adhabu usirudishe hukumu yako. Haya ni maneno mazito sana biidhnillahi taala. Nairudia hii swala inasoma hivi: Allahumma salli ala sayyidina Muhammad biqadri hubbika fihi wazidna ya maulana hubba fihi bijahi indaka farja anna ma ana fihi ilahi la as'aluka radda alqada bal as'aluka lutfa fihi. Umesikia hiyo? Narudia, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad biqadri hubbika fihi wazidna ya maulana hubba fihi bijahi indaka farja anna ma ana fihi ilahi la as'aluka radda alqada bal as'aluka lutfa fihi. Hii ni sala vile vile ya Mtume Muhammadi, unakwenda kuisoma ndugu yangu Muislam katika muda huu wa alfajiri, yani muda huu wa saa 9 saa 10 au na nusu 9 10. Kisha baada hapo mwambie Mwenyezi Mungu haja zako, mwambie Mwenyezi Mungu yale ambayo kwamba wewe yamekuandama, yamekuegama, utakwenda kuona maajabu na mazito makubwa sana kupitia sala hii ya Mtume. Mwisho kabisa niwatangazie wale ambao wanataka dua ya tarehe 17 ya kufunga mwaka mpya. Dua hii tutaifanya biidhnillahi taala, tutaifanya tarehe mwezi tarehe Jumatano tarehe 17, na kila anayetaka kushiriki dua hii, dua hii ni bure wala haina malipo. Wale wa nje ya nchi watapiga watatuma majina yao katika namba 0773 11 00 01, na wale wanaoishi hapa Tanzania namba yao ni 0713 81 11 mwisho 46. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.